Good morning, good morning, good morning guys. I hope you are doing well. I hope mmekuwa na usiku mwema tu kabisa. Naamini ya kwamba Mungu ameweza kuwahifadhi. Mungu amewapatia wakati mwingine pia kuweza kuiona siku ya leo. Acha tuseme jina la Bwana lipewe sifa, kwa sababu hakika tunasema Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema. Ni wiki ingine mpya ambayo Mungu ametuanzishia, ametuonyesha, na tukiwa hai, tukiwa buheri wa afya, na tunasema ya kwamba Mungu ni mwema kabisa kabisa. Na ni vizuri sana kumkumbuka Mungu kila wakati na ile mambo yenye amekutendea pia, kwa sababu tuko hapa chini ya jua kwa sababu ya nguvu na uwezo wake Mwenyezi Mungu, sio kwa uwezo wetu sisi, si kwa kujua kwetu, bali ni kwa nguvu na uwezo wake Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo guys, tunasema tu ni asante. Na kama wewe ni mgeni labda hujasubscribe kwa YouTube, make sure you like, comment and subscribe kwa hii YouTube channel, na pia ring the notification bell, ndio kila time utakuwa unapata updates kutoka kwa hii channel. And mi nataka kusema tu moyo wangu unaumia tu kabisa. My heart is paining, eh? Moyo wangu unaumia kabisa kwa sababu ya yale mambo ambayo yako kwa ground. Mambo si mazuri kwa ground, but naamini ya kwamba Mungu anatengeneza na atatengeneza njia kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Nimeona akina Ndolo wakistruggle tu kabisa. Akina Ndolo wamekuwa na hard time. Na kwanza nataka kushukuru Ndolo for the great job you have done, yenye umefanya. DCI Fred, even though uko katika magumu, even though uko katika mazito, unafanya kazi mzuri sana, Mungu akupiganie. Bado kazi yako iko kwa akili, hata kama mambo imekuwa magumu sana kwa ground, bado kazi yako iko kwa akili, unaizidishie pia, unazidi kuifanya, na Mungu ni mwaminifu. Sasa ile kitu yenye iko ni ya kwamba akina Senior Dave, Apostle Joshua wamekuwa wagonjwa, wamekuwa wagonjwa, na mnajua vizuri sana those are the strong people wenye tunaangalia juu sana kwa hii mission yenye iko katika sehemu ile, ndio watu wenye tunaangalia kabisa. Na unajua shetani chenye huwa anafanya, shetani huwa chenye anafanya huwa anajaribu sana juu chini kutafuta wale watu wanaonekana ya kwamba wako strong kwa imani. Anawajaribu na njia nyingi sana, anawajaribu na njia nyingi kuwapiga vita, lakini hiyo nayo Mungu anaipiga kwa kumaanisha hiyo vita, hiyo chenga yote Mungu anaijua kabisa. Na pia neno linatuambia katika kitabu cha Isaiah 43 verse 1 ya kwamba tutakapopitia katika maji mengi, ya kwamba haitatugharakisha. Ndiyo, tutapitia katika maji mengi, tutapitia katika hizo mashida, lakini hazitatumaliza hizo shida. Tutapita katika moto, lakini hautatuchoma. Sasa hivi huu ni moto ambao akina DCF, I mean, akina Senior Dave wanapita ndani yake. Majaribu ndio hiyo wanapita ndani yake, lakini Mungu yuko pamoja na wao. Sasa tukiendelea na hiyo ni ya kwamba kitu ya kwanza guys, inafaa tuelewe ya kwamba Senior Dave, DC, I mean, Apostle Joshua, kitu ya kwanza tujue pia climate change inakuanga na shida zake kabisa. Climate change inakuanga na shida zake. Alafu pia kukua exhausted, kuchoka kabisa pia imechanganyikana pamoja nayo pia. Cause hiyo area yenye Senior Dave wako, hiyo area ikuangi na mchezo. Kwanza jua ile inawakanga katika hiyo area ni ile kali kabisa. Na hiyo area inakuanga mbaya kabisa kabisa kabisa. So hizi maugonjwa zinakuja pia kulingana na ile area yenye wako. Inafaa tuelewe hivyo kabisa. Ile kitu ingine yenye iko hapa, ni vizuri pia wakati mambo kama hii inafanyika, wakati kuna uzito kama huu, strengthen your faith, imani ikue juu zaidi, imani ikue juu zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, ndio Mungu pia akazidi kutenda makuu yake. Kuna jambo moja ambalo ningependa kusema kidogo ya kwamba Dante wako pale.
Dante akiwa pale, mjue Dante ndio amekuwa baki kwa kila kitu. Hata live Dante ndiye anafungulia. Sasa ndio director wa kila kitu pale. Live ndiye anafungulia, yeye ndio pia wa kuzungumza kwenye hiyo live. Lakini sasa kuna shida moja ambayo nimeweza kuexperience pia kwa hii mambo ya kwamba messages zenye ma comments zenye zinakomentiwa pale ni hazisomwi. Unajua ni vizuri kuongea ukweli. Hazisomwi nyingi kabisa. Comments hazisomwi. Kwa sababu kama zingekuwa zinasomwa, hawa watu at that time, hiyo usiku, akina Senior Dave wamepatwa na ugonjwa, wamegonjeka, akiwa na Apostle Joshua, wako kwa gari, na mkiangalia hiyo area, Sijui inajiita na Nyasika, sijui kitu kama hiyo. Hiyo area hakuna gari yenye walikuwa wanasema ati hakuna gari ama nini yenye iko karibu. Lakini kuna mtu alikuwa amejitolea. Kuna mtu alikuwa amejitolea kutoa gari na ajiwekee mwenyewe mafuta, hakuna kitu wanasimamia hata kidogo. Kwa comment section, hizo vitu tumejaribu kusisitiza kwa hiyo comment section. Tumejaribu kusisitiza kwa comment section. Imeandikwa kila mahali, kila mahali, kila mahali, lakini hiyo comment haikuwa inasomwa. Hiyo comment haikuwa inasomwa. Na huyu mtu ako karibu sana na hiyo area yenye wako. So kama ingekuwa ni rahisi, huyu mtu angewasaidia wakina Senior Dave wawekwe kwa hiyo gari, wapelekwe kwa hospitali yenye iko karibu. Na ingekuwa rahisi kabisa. Alafu huyu mtu bado alikuwa anasema ya kwamba if possible, hata hii gari yenye imetolewa miguu, kama wangeenda wangerudi na miguu iwekwe kwa hiyo gari. So kusoma comments inakuanga ni kitu ya muhimu sana. Na ignorance inakuanga ni kitu mbaya. 'Cause pia hii kutosoma comments ndio inafanya mambo ingine inakuja kupotea kabisa. Na najua kwamba pia hizi maroho zinaweza kuwa zinafunika pia macho. Zinafunika macho ya kina Dante ili wasiweze kuona vitu zingine za muhimu kama hizo. Tuzidi kuwaombea tu kabisa na Mungu atakuja kutenda jambo kubwa zaidi. Na pia masimu, hakuna simu yenye inapigwa labda ati ingie ichukuliwe ndio mtu akitaka kusaidia mahali aweze kusaidia. Unaona? 'Cause communication inakuanga ni kitu ya muhimu kabisa. Communication inakuanga ni ya muhimu. Kama mimi nimepiga simu hakuna mwenye anachukua. Imepiga hakuna mwenye anachukua. So communication inakuanga ni kitu ya muhimu sana katika hali kama hii. Wakati hali kama hii imetokea, communication matters a lot. That's why watu wengi walikuwa wanasema pale kwa comment section ya kwamba wekeni ama fungulieni simu tuweze kufanya nini, kupiga. Lakini haikupigwa. Even though tunaelewa hali vile ilikuwa, lakini pia sometimes vitu kama hizo huwa zinasaidia kabisa kabisa. Ile kitu yenye iko hapa, mimi ningeomba ya kwamba kama itawezekana, kwa upande wangu mimi sasa mwenyewe, kama itawezekana, jambo la kwanza ni tuombee wakina Senior Dave wapate nafuu ya haraka. Mimi naamini ya kwamba hiyo ni hali ya hewa yenye inawapeleka huko, vile hiyo hali ya hewa vile iko kule kwenye wako ni mbaya tu kabisa. So wakienda hospitali wapate madawa, watapata nafuu. Mungu ako pamoja na wao na atawazidishia na atawapigania. Wakitoka huko immediately, wakitoka huko, this mission isilegezwe. Hii mission isilegezwe hata kidogo, na wasibembeleze hii mission, kwa sababu the more wanaendelea kukaa katika hiyo area, the more mambo inaendelea kukua magumu na mabaya kabisa. Wao wenyewe wa deal na hii mambo haraka haraka bila kulegeza, wapigane nayo kwa njia ambayo inafaa. Hawa watu wasisamehewe, wasipewe, wasionyeshwe tu macho hivi hata kidogo. 'Cause hiyo ndio inaendelea kufanya mambo ikue magumu zaidi. Mimi hata kama ningeulizwa, at least kama kungekuwa wakati kama huu mgumu wenye wako saizi, wakati kama huu mgumu wenye wako saizi, Pastor Nancy kama angekuwa pale pia ingesaidia pakubwa zaidi. Ingesaidia pakubwa zaidi. Ingesaidia pakubwa zaidi. Najua Mungu anafanya kazi na watu wake. Na watu wake. And I know he is going to do it. Pastor Nancy angekuwa pale, ingekuwa ni kitu ya maana zaidi. Kwa sababu ni vizuri wakati pia tunaposhirikiana na kusaidiana. Wakati huyu amelemewa kidogo, mwingine anachukua hiyo nafasi ya kuweza kumuokoa. Na kwa hivyo najua kwamba Pastor Nancy angekuwa pale pia, ingekuwa ni njia mzuri aweze kuokoa hawa wenye wako chini. Nguvu zao zimerudi chini kidogo kwa sababu ya ugonjwa pia, mambo kama hayo. At least anaweza pia kuwainua kiimani, kimaombi, mambo kama hayo. Na najua kwamba mambo inaweza kuwa iko fiti tu kabisa. So ile kitu yenye iko guys, tuzidi kuombea these people kwa sababu hawa watu wanakapitia. Si ati nini? Hawa watu wanakapitia, Wanakapitia kabisa. Wanakapitia kabisa kabisa kabisa. Mungu ni mwema, tunaamini ya kwamba kila kitu itakuwa sawa. Itakuwa shwari, shwari na shwari kabisa katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote itakuwa fine, eh? Mambo yote itakuwa fine. Mimi hata kama ningekuwa tuseme tu sasa mimi ningepata tu hiyo nafasi nikimbie tu kule. Tuweze kuomba na hawa watu pamoja. Tuweze kuomba na hawa watu pamoja. Because I know that there is power in prayer. Kuna nguvu katika maombi. Kuna nguvu katika maombi. Na hakuna lolote ambalo linashinda Mungu. Mungu ni mwaminifu na Mungu sio kama wanadamu. Mungu hashindwi kamwe. Mungu hashindwi kamwe. Na hakuna roho zote za magonjwa ambazo ziko na mamlaka juu ya maisha ya Senior Dave, juu ya maisha ya Apostle Joshua katika jina la Yesu Kristo. Hao ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Hao ni wana wa Mungu ambao Mungu ameweza kuwapigania na anakuja kuwapatia mwangaza na anakuja kuwaonyesha njia ya kupitia katika jina la Yesu Kristo. Mission yenye Mungu amepeana lazima ikuwe accomplished. Lazima imalizike, na Mungu anaenda kumaliza hii mission katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye amechukua Apostle Joshua akampeleka Migori. Mungu ambaye amechukua Senior Dave akampeleka Migori. Na Mungu ambaye anajua hawa watu wote kutoka ndani, akina Dante wote, akina Ndolo, akina Nyaga, Pastor Nyaga wote, Mungu ambaye anawajua, ndio huyu Mungu anakuja kufanya kazi ndani yao. Ndio huyu Mungu anakuja kuwaokoa. Ndio huyu Mungu anakuja kuwapigania. Ndio huyu Mungu anakuja kuwaonyesha njia ya kwamba watashinda katika jina la Yesu Kristo. Ya kwamba wao ni washindi katika jina la Yesu Kristo. Hakuna lile ambalo limewekwa mbele yao la kuwaweza kuwaibisha ambalo litakuja kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mshindi na Mungu si kama mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo. Mipango yote ya nguvu za giza, mipango yote ya mwovu shetani, mawazo yote ya mwovu shetani ambayo yako katika mbele ya hao watu, labda kuweza kuwachanganya, labda kuweza kuharibu mambo yao, haitafaulu katika jina la Yesu Kristo. Haitafaulu. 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 Kile Mungu ameanzisha lazima kifike, kiweze kutimia. Kile Mungu ameanzisha lazima akimalizie. Kazi ya Mungu lazima imalizike. Kazi ya Mungu lazima imalizike. Roho wa confusion, spirit of confusion, spirit of confusion tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu shetani anapenda kukuja, anaharibu, anaangamiza na ananyang'anya. Lakini hana nguvu za kunyang'anya watu wa Mungu. Hana nguvu za kuharibu vitu za Mungu. Hana nguvu za kuangamiza vitu ama watu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Zile nguvu zenye zimewekwa ndani ya Apostle Joshua, zile nguvu zenye zimewekwa ndani ya Senior Dave, zile nguvu zenye zimewekwa ndani ya kina Ndolo, ndani ya Dante, ndani ya Nyaga, ndani ya DCI Fred, ni nguvu za Mungu na ni nguvu ambazo zinafanya kazi. Sasa hivi natangaza kupona kwa haraka kwa Senior Dave, kupona kwa haraka kwa Apostle Joshua katika jina la Yesu Kristo. Wao ni washindi, wao si washindwa. In the mighty name of Jesus Christ. Natuma roho, natuma moto ukapata kuteketeza nguvu za giza ambazo zimo mbele ya hao watu wa Mungu. Natuma moto ukapata kuteketeza kila mapepo ambazo ziko katika sehemu hile za kugandamiza mipango ambayo Mungu ameweza kuweka pale, zikapata kuteketea katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Kile Mungu amepanda, hakuna yeyote ambaye anaweza kuking'oa. Kile Mungu ameanzisha, hakuna yeyote ambaye ameweza kukisimamisha. Kile Mungu ameinua, hakuna yule ambaye anaweza kukiangusha katika jina la Yesu Kristo. Natuma nguvu zake Bwana katika maisha ya Apostle Joshua, katika maisha ya Senior Dave, katika maisha ya kina Dante, katika maisha ya Nyaga, katika maisha ya Ndolo, katika maisha ya DCI Fred na familia mzima katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliyeonekania Danieli akiwa katika tundu la simba akapate kuwaonekania wakati huu watu wake wanaopitia magumu wakati huu. Mungu aliyeonekania Meshach, Shadrach na Abednego wakati walikuwa kwenye tanuru na moto, Saizi Senior Dave wako kwenye tanuru la moto. Saizi DCI Fred, saizi Apostle Joshua, saizi Dante, saizi Janga, saizi Ndolo wako kwenye tanuru la moto. Mungu aliyeonekania kina Meshach, Shadrach na Abednego akapate kuwaonekania na akapate kujiunga pamoja na wao. Wacha maadui wakitazamia kwa mbali waone mtu mwingine wanne ndani yao akifanya kazi na kusema ya kwamba huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, na wakapata kutii katika jina la Yesu Kristo. Wao ni washindi na wanaenenda kushinda. Roho Mtakatifu akapata kuwazingira, akapata kuwatawala, akapata kuwapigania na kuwaonyesha njia, kwa sababu wao ni wateule wa Mwenyezi Mungu na watashinda katika jina la Yesu Kristo. Maroho zote ambazo ziko katika ile area ambazo zinajaribu kugandamiza na kufanya mambo inakuwa magumu na kuharibu mpaka magari na kuharibu mpaka kuleta mpaka confusion between those people, ya kwamba ikapata kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Bwana. Guys, naamini ya kwamba kila kitu iko shwari. Mungu atatengeneza njia. Mungu ako pamoja na wao. Tunaamini ya kwamba kila kitu itakuwa shwari. Najua wakati huu ni mgumu sana. Kitu ya kwanza masimu haziingii, na nikipigia Apostle Joshua, pia mimi nimepigia Apostle Joshua, napata simu pia inakuwa ni mteja, lakini ikikuwa mteja inakuwa diverted, inaenda kwa mtu mwingine. Na ikienda kwa mtu mwingine inaenda kwa bibi yake. Kuna vile anakuanga ameiset ya kwamba wakati hayuko on simu yake inakuwa diverted. So pia bibi yake tuweze kuombea these people, tuweze kuwaombea. Najua bibi yake pia ameweka kwa maombi, pia anawaombea. Anawaombea na mambo yote itakuwa shwari kabisa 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 katika jina la Yesu Kristo. Tuzidi kuomba guys, tuzidi kuomba Mungu akatengeneze njia, Mungu akatengeneze njia, Mungu akatengeneze njia. Wewe ukiwa mahali pale, wewe ambaye umekuwa ukisupport pakubwa zaidi kwa shilingi yako, pia Mungu apate kukubariki kabisa. Kwa sababu kupitia kwa hiyo shilingi pia Senior Dave ataenda kupata dawa. Kupitia kwa hiyo shilingi Senior Dave ataweza kupata matibabu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. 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 Nataka nijaribu kufanya juu chini kabisa, nione kama nitaweza kupitia. Hebu niweze acha nipigie Apostle Joshua. Nione kama labda naweza kuwa amefungulia simu. Pia inaweza kutusaidia sana katika jina la Yesu Kristo. The mighty name of Jesus Christ.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Huyu ni Apostle Joshua, namba ya Apostle Joshua najaribu kupiga. Hii ni nambari ya Apostle Joshua najaribu kupiga hapa. Najua Mungu ni mwaminifu, mambo yote itakuwa shwari. Mambo yote itakuwa shwari kabisa. Haichukuliwi hiyo.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Na naamini ya kwamba Mungu atatenda, atatengeneza njia.
The number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Namba ya Apostle Joshua haichukuliwi. Namba ya Apostle Joshua haichukuliwi. At least tungeambiwa pia vile labda mambo inaendelea pale.
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Hivyo ndio inafanya. Hivyo ukipiga namba ya Apostle Joshua hivyo ndio inafanya. Hivyo ndivyo inafanya. Nasikia?
Number you're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safari.
Hivyo ndivyo inafanya. So guys, Ile kitu tutafanya, wacha tuwaweke kwa maombi, wacha tuombee hao watu, tuwaombee kabisa. Tunaamini ya kwamba Mungu atatengeneza njia, kila kitu itakuwa shwari tu kabisa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tusikome kuomba, tusikome kuomba, tuzidi kuomba kabisa, tuzidi kuomba na mambo yote itakuwa shwari in the mighty name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Nashukuru sana na tuzidi kukuwa na imani. Let's continue strengthening our faith. Mungu apate kukua pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Unajua shetani anaingiliaga katikati mpaka anakata mpaka communication, ya kwamba anafanya mambo yote inakuwa mazito ndio watu wasiweze kupata kuzungumza. Lakini naamini ya kwamba mambo yote kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu yatapata njia na mambo yote itakuwa sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Mungu anawapenda, nawapenda sana, na muwe na wakati mwema kabisa. Na kama wewe ni mgeni huja subscribe kwa YouTube channel, make sure you like, you comment pale hivyo, na pia subscribe kwa hii YouTube channel. Asante.